Kila upande. Hongereni sana Wanatabora. Serikali tumesikia kilio chenu na kazi itaendelea. Wakati nikielekea kuhitimisha, ndugu zangu, napenda nizungumzie kwa kifupi baadhi ya changamoto za Uyui ambazo kwa sehemu kubwa zinayahusu pia maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora. Kwanza, kuna tatizo la upungufu wa walimu pamoja na yale ambayo yameelezwa hapa, lakini natambua kuna tatizo la upungufu wa walimu katika shule za msingi ambapo mahitaji ya sasa ni walimu 3384, waliopo ni 1343. Kwa hiyo kuna upungufu wa walimu kama 2041, sawa na asilimia nyingi tu kama 60 hivi. Halikadhalika natambua uhitaji wa walimu 139 wa masomo ya sayansi kwa shule za sekondari pamoja na nyumba za walimu. Vile vile nafahamu katika wilaya hii kuna upungufu wa miundombinu katika shule za sekondari ambapo kwa sasa kuna upungufu wa matundu ya vyoo 332, meza 707, viti 707, maabara 59 na nyumba za walimu 295. Haya, na sitaki kusema serikali itabeba mzigo wote huu. Nataka kusema serikali tutafanya, halmashauri za wilaya hii na zenyewe zijikongoje. Zijikongoje kuonesha kwamba kweli kuna mahitaji. Kwenye ajira serikali tutafanya. Kwa mwaka ujao wa fedha, uchumi wetu umeturuhusu kuwa na ajira 32,100 kidogo. Kiwango kikubwa, kiasi kikubwa cha ajira hizi zitakwenda kwenye sekta ya elimu na sekta ya afya. Kwa jinsi tutakavyoajiri ndivyo tutakavyoleta na huku mkoani Tabora. Lakini mambo mengine haya ya mahitaji ya matundu ya vyoo, naomba halmashauri zianze, nasi tutakuja kuweka nguvu. Nafahamu pia wilaya ya Uyui ilinufaika na fedha za Uviko ambapo ilipokea jumla bilioni 3.7 na sehemu kubwa fedha hii ilielekezwa kwenye elimu. Jumla ya vyumba vya madarasa 123 vilijengwa katika shule za sekondari 27 na vyumba 55 katika shule shikizi 23. Nimefurahi sana kwa shule shikizi kupata madarasa. Mara ya mwisho nimetembelea Uyui, nilisikitishwa na aina ya shule shikizi nilizoziona. Wakati ule DC alikuwa Gift Msuya, alikwenda kunionyesha shule shikizi ambayo ilinisikitisha sana. Nimefurahi kwamba wajukuu zangu wale sasa wamepata madarasa ya kisasa na wanaendelea kusoma vizuri. Aidha, kwa mwaka wa fedha unaendelea, Uyui ilipata mgao wa ajira mpya za walimu 69 ambapo 30 ni shule za msingi na 39 ni shule za sekondari. Kama nilivyosema, walimu zaidi tutaleta. Tunaendelea kuajiri kwa kadri bajeti itakavyoturuhusu na kwa kuzingatia mahitaji ya kila mkoa na kila wilaya Tanzania nzima. Hatutakidhi mahitaji ya wilaya zote kama yalivyo, lakini tutapunguza hatua baada ya hatua. Hata hivyo, baadhi ya changamoto ndogo ndogo kama zile nilivyosema za matundu ya vyoo, viti na meza zinahitaji ubunifu wa halmashauri, na halmashauri naomba mwende na hilo. Sambamba na hili, natambua katika wilaya ya Uyui kuna baadhi ya maeneo ambayo hayajafikiwa na huduma za umeme kama alivyosema mbunge hapa, ikiwemo kata za Kizengi, Mienze, Igulungu na Shitage. Natambua hawajapata umeme, lakini kama mlivyoona mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Natambua pia uhitaji wa vituo vya afya katika kata za Kizengi na Ibelamilundi, kazi inaendelea.